Sisi tunataka, ujue hatutaki. Sisi tunatakiwa tumuumize huyo, tukammalizie kule nani mtani wangu Juma Ramadhani Mgunda, nikimmalizia Ruangwa na kuja hapa tena namsubiria lambalamba. Hii Simba ya moto sasa hivi. Yule anayosema anakaa juu sasa hivi ndo anakwenda sasa kwenye pingili mbovu. Muda mrefu kwenye mechi zaidi ya tatu mfululizo mfululizo ataanza kupotea.
Wanasema mnacheza mechi zao. Wanasema mnacheza mechi zao.
Na wao wacheze mechi zetu. Au wao hawawezi. Sisi tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu. Sasa tunakosea wapi? Si hata Muhindi kasema taru kaitoke toku bijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Sasa wao wanashindwaje na wao kucheza mechi zetu?
Rudia kidogo hapo kwamba
Muhindi kasema taru kaitoke toku bijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Kama sisi
kwamba mmechukua yao, mmecheza mechi zao na
ndo na wao wacheze zetu. Ndo tunasema. Muhindi anakalika kabisa, anakwambia taruka itoke toko bijanu. Mtu akichukua chako na we iba chake.
MZALAMO, leo umemchangia dada Kichasambi. Africans jana alitangaza kumchangia dada Kichasambi. Imekuwaje?
Sasa walikuwa wapi? Maana tumesubiria wamchangie na msemaji wetu alisema atapokea. Lakini kwenye kupokea tena hamna, walitayarisha keki. Ile keki tena hata sijui kala nani. Nikawaona msemaji wao Ally Kamwe anakimbia. Alafu nyinyi hamsemi, unajua waandishi. Tunakutegemeeni kuwa wa kweli. Jana nimeona wakati Engineer Hersi, rais wa Yanga, anakwenda hivi, basi nikaiona kamera moja inapelekwa ikapigwa teke pep, na mkono pep, ikabutuliwa. Baadaye nikaangalia Arafat Ali, nikamuona naye anakwenda, wale waandishi wakafukuzwa. Kwa hiyo kumbe wakishinda ndo mnaojiana nao, wakifungwa kuojiana hakuna. Ndo maana wanapiga watu.
Hata nyie mnakimbiaga.
Wapi umetuona tunakimbia? Ushamuona mzee wa miposi milioni Kisugu Ali Mikoi MZALAMO wa Simba anakimbia? Sie unadhania sie kama ngariba. Unajua ukiwa na kikosi kizuri basi huwezi kufanya hiyo. Ndio maana watu wanawaambia watoto wao kila siku, ukiliona daftari zito basi utabeba mfuko wa simenti. Ndo wao.
Tukutane Jumamosi
inshallah kwa baraka zake.